OSTV kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Niaje wa people, inaitwa OSTV Tanzania, mkaka ndo kazi aina udwanzi. Mie ni professional info quick time Muhao Hunter, niko mbele ya kamera. Big shout out sana kwa director Chile. So endelea kukaa na sisi, endelea kujua kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia usisahau kufanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Usisahau pia kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV Tanzania kama username. Leo hii kamera na mic ya OSTV Tanzania ipo ndani ya Sabasaba, inapatikana Mtwara Town aka Gate City, na leo hii tumewatembelea washikaji zetu ambao wao wanadili na masuala ya uigizaji, sanaa ya uigizaji. So utakuja kufahamu kitu gani ambacho wao wanafanya, walianza lini mpaka leo wako hapa, why OSTV Tanzania tumewatembelea. Endelea kukaa na sisi. Kitu ambacho nataka niendelee kukufahamisha na kusisitiza ni kwamba usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia fanya kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii aka social media, username ni OSTV Tanzania. Iko tu utakuwa umetisha. Join na sisi uone the way vile tunapiga story na washikaji zetu. Kipo cha kujifunza, kipo cha kufurahisha. Stay hapo hapo. E bana, kama nilivyokuambia mtazamaji wa OSTV Tanzania, tupo na kiongozi hapa, atajiintroduce yeye mwenyewe ni nani, yani full details tutazipata kutoka kwake. Habari yako kiongozi?
Safi safi, kwema kwema.
Kwema, shikamoo.
Baba mzima, mambo yaendaje?
Fresh. Kwa mtu ambaye akufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Shufiani Mohamed, watu wengi wanapenda kuniita Shufi. Yes.
Brother Shufi, tumesikia kwamba hapa mna deal na masuala ya uigizaji, sanaa ya uigizaji. Labda tufahamishe kikundi chenu kinaitwaje, lini kilianza?
Kikundi chetu kinaitwa Mtwara Super Film. Mtwara Super Film ni kundi ambalo limeanza takriban sasa hivi kama miaka 11 hivi tangia limeanza. Yaani manake tuseme kama miaka 10 kwa sababu limeanza na 2011. Kipindi hicho tulikuwa tunaitwa Mtwara Super Comedy mara ya kwanza kabisa. Ambako mara ya kwanza kabisa tulikuwa maeneo ya Chikongola pale shuleni. Pale shuleni tulikuwa Chikongola, baadaye tukakaa pale kwa muda, lakini baadaye tukatoka tukaenda maeneo moja tu la leo pale, yes, yani center pale la leo. Tukafanya pale kipindi fulani, baadaye tukatoka, tulipotoka tukahamia sehemu moja kule kunaitwa kule chini wapo naita nini, kuna sehemu moja tukamipata sehemu nyingine, baadaye tukahama tukaja kuhamia hapa Sabasaba. Kwa hiyo wakati Mtwara Super Comedy ilipoitwa kule tulipohamia center ndio tukaita Mtwara Super Film. Yes, ndio historia fupi ambayo kundi hili.
Kitu gani ambacho kilisababisha jina kubadilika
Kubadilika ni matokeo tu ya sehemu, kwa sababu mara kwa tulivyodili tukasema kuna comedy, lakini baadaye tukagundua comedy sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini pia ni nature ya mtu automatically. Kwa hiyo comedy kumfundisha mtu awe comedy ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tunachokiangalia kwanza mwenyewe awe na idea ya comedy ambayo tunaichukua hivyo. Kwa hiyo watu comedy ni watu wachache. Kwa hiyo tukasema tukaona kwenye comedy tukakuta kama kuna watu wawili, sijui alikuwa mtu mmoja, yani baadaye tukaona ngoja kwanza tuone tubadilishe jina tuweke tu Mtwara Super Film, ambayo baadaye tukawa tunafanya mambo ya film. Yeah.
katika hili kundi? Wewe ni kama nani, nafasi yako?
Mimi ni kama mkurugenzi wa kundi, lakini pia kama mlezi wa kundi pia, lakini pia ni kama mwalimu pia. Yes, kwa hiyo hivyo vitu vyote navichukua mimi. Yeah.
Wewe hii shughuli ya masuala ya filamu au ulisomea, ni kitu ambacho kipo kwenye damu, yani historia yako kwa kifupi, mpaka ikafikia hatua ukaamua kuanzisha hili kundi?
Kwanza ni wazo, tulikuwa na wazo, nilifikiria kitu kwa sababu mimi ni msanii, maana msanii kazi yangu ni mchoraji. Kwa hiyo kama ni mchoraji maana nina vitu vingine vya ziada ninavyovifanya. Lakini pia nikagundua kwamba ninapenda mambo ya filamu. Lakini pia nikaona kuna vijana ambao wanakaa wana talenti zao lakini wanashindwa kusogea. Umeelewa vizuri. Kwa nilivyoanza sikuanza kama najua, lakini kwa sababu akili yangu ilikuwa inahitaji kujua kitu, nikasema ngoja kwanza tujaribu. Kwa nikajaribu kushawishi watu, tukasema tuanze. Lakini pia unaweza kuanza na watu baadaye ukakuta ukajikuta kwa peke yako, wale watu wote wamefanyaje, wameishia, kwa sababu kutokana na wengine wamekata tamaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipoanzisha kundi tukawa tuko wengi sana. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, kwa sababu kuna binti moja akiitwa Mwanaafa mwenzangu ambaye sasa hivi alikuwa mshindi wa TMT season 1 2015 ile pale. Sawa, hiyo ni mwanafunzi wangu ambaye sasa hivi alichukua ile milioni 50, sawa? Alitoka kwangu pia. Umesoma vizuri, alikuwa kwenye ile kundi. Kwa hiyo nikisema hivyo na maana gani? Kwa sababu kuna watu wengi wamepitia huko. Kwa hiyo nikizungumza wazo, maana yake tulivyokuwa na wazo hili tukasema ngoja na mimi pia nikawa najifunza. Unajua tulivyoanza kundi tulianza tu kutokujua chochote, lakini tukawa tunawaita watu ambao wanajaribu kujua kitu fulani. Kwa hiyo nilipokuja kujua mimi mwenyewe nikawa sasa natia akilini, lakini mimi najaribu kufuatilia leo inakuwaje, baadaye nikagundua Kumbe ninaweza kufanya kitu, ninaweza kuwafundisha watu pia. Lakini pia nikajaribu kufundisha, nilipoanza kufundisha pia nikaanza kujua kwamba kumbe naweza kufanya hivi, nikafanya hivi. Kwa mwisho wa siku nikajaribu kutengeneza watu wengi. Watu wananiamini pia na wafundisha kweli ni kile kile. Umeelewa vizuri, lakini pia najaribu kupata ujuzi sehemu zingine. Umeelewa vizuri, najaribu kufuatilia sinema tofauti tofauti, najaribu kuangalia filamu tofauti tofauti, najaribu kutafuta vitu vingi vingi, najaribu kuangalia vitu vingi sana. Mwisho wa siku vile vitu nikivipata nakuja nawapa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi pia naona wana perform vizuri, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu ikawa ni faraja pia. Kwa hiyo sio kwamba nimesomea, hapana, ila mwenyewe kwa sababu nahitaji kufanya kitu. Unajua ukihitaji kitu lazima utatafuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta, najaribu kutafuta material na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ndo mpaka leo unanikuta bado nipo hapo.
Katika dunia sasa hivi sanaa ni ajira, watu wananufaika sana, kama ulivyotolea mfano hapo, mmoja mwanafunzi wako alifanikiwa akapata milioni 50 kwenye mashindano and all that. Vipi kundi lako limesajiliwa, linafahamika na serikali, labda afisa utamaduni,
Kutambulika, kundi linatambulika kwa afisa utamaduni na sehemu zingine pia. Kwa sababu unajua kutambulika kupo, unajua vizuri, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kutambulika. Unaelewa vizuri eh? Kwa sisi tunatambulika pia kisheria.
mumejisajili?
Ya, tumejisajili, umeelewa, tumejisajili, tupo, umeelewa vizuri, bado tunafanya kazi yetu kama tulivyokuwa.
Changamoto kwa miaka yote ambazo umekutana nazo ukiwa wewe kama mkurugenzi mwanzilishi wa hili kundi mpaka leo hii tumewatembelea hiyo miaka 10, na changamoto kubwa ambazo unakutana nazo ni zipi?
Changamoto ni kubwa nyingi sana. Unajua sanaa kwanza mpaka sasa hivi bado haijaanza kulipa. Nikisema haijaanza kulipa kwa sababu hata pia wadau wanashindwa kuingia huku. Inawezekana sisi hatujawatendea kitu kizuri, au inawezekana wao pia hawajapokea, hawajatuamini sisi. Unaelewa vizuri? Lakini changamoto zingine, nyinyi kama kundi mnaweza mkakaa, mkatafakari, mkatengeneza kitu ambacho mnasema, mkatengeneza idea yenu, mkaenda location, mkatafuta production na vitu kama hivyo. Lakini mimi kwa uangalifu wangu, yani kitu ambacho nakiona kikubwa zaidi sana sana, yani kuna watu wa production, watu ambao wanashoot, wanatufanya sisi tuonekane vitu kama vile, wale wana asilimia kubwa sana kutuangusha sisi. Hiyo changamoto ya kwanza, kwa sababu wao wanapenda kuja kushoot, waje location, waje kushoot, lakini baadaye unaweza kusikia scene fulani imepotea, sijui mfanya hivi, mfanya hivi. Mwisho wa siku hakuna chochote kinachoendelea. Lakini pia hata wao pia hawapendi kujifunza. Yaani maana yake unajua siku zote unasema kwamba lazima kwanza ujifunze kitu ndipo uone. Leo unavyofanya filamu fulani, kesho nataka kufanya kitu fulani. Nataka tuone pia utofauti kati ya ile na hii. Lakini watu wa production hakuna wanaojifunza. Sana sana kuna kuwa na ukorofi mwisho wa siku mpaka wasanii wanakosa nguvu. Lakini kitu kingine pia mnaweza mkajikuta wadau hawaingii, nyinyi wenyewe mnajichangisha tu. Yaani maximum wasanii unawachangisha hela na nini, mwisho wa siku mnafanya hiyo kitu kwa shida mpaka mnasogea mnafika sehemu fulani. CD iko pale. Haya, mauzo yenyewe pia yanakuwa ni madogo. Mla vizuri. Sasa hivi kwanza changamoto moja, watu hawana nini? Tuseme hawana deki. Mla vizuri, maana ukimuuzia mtu mtaani anakwambia mimi sasa hivi. Lakini changamoto nyingine unakuta kwa mfano kama watu wa Azam, umeelewa vizuri sasa hivi sinema zetu, si ndio?
Sinema zetu.
Maximum sasa hivi kuna TV, kuna unabadilisha lafuzi. Maana wanatoa Kiingereza wanaingiza Kiswahili. Maana watu wanaelewa sasa kule. Sasa kwetu sisi kunaona kama tunadanganya. Yaani kama kitu ambacho iko. So hiyo nayo changamoto kubwa nayo. Umeelewa? Ifike sehemu pia waone sasa kuna Kiswahili na Kiingereza. Sawa, kama filamu Kiingereza basi baki kwa Kiingereza, Kiswahili baki kwa Kiswahili. Ila sisi tuweze kufika. Lakini sasa hivi tunakuta Kiingereza badilisha na kwa Kiswahili. Kwa sababu mwisho siku kwa sisi tunaonekana sasa hatufanyi kitu chochote. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine swala zima la kipato. Unajua msanii unakuta anakuja mazoezini saa 10 kamili anatakiwa aje mazoezini, lakini hana hela yoyote, dereva boda boda tu, hajapata hata shilingi moja. Kwa hiyo anakosa kuja mazoezini. Kwa hiyo unakosa kumpata kwa muda unaotaka wewe. Lakini pia changamoto nyingine, mimi najitoa tu kwa nafsi yangu, mimi silipwi na mtu yoyote, sio vizuri. Na ukimchangisha mwanafunzi hana hela na anataka ajue unafanyaje? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wewe unaweza kutoa hela yako, unamlipia boda boda mpaka mwanafunzi. Badala yeye akulipe wewe, wewe unabidi umlipie yeye. Kwa hiyo unakuta changamoto ziko hivi. Kwa sababu siku unakata tamaa kabisa. Kwa ndio maana unakuta safari hii inakuwa uliotoka nao sio uliokuwa nao sasa hivi. Yaani kila siku wanaingia wanafunzi wapya, bado unabaki wewe tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo issue ndio kubwa ndio hiyo hapo.
Changamoto za kuwapata waigizaji ambao majina yao ni makubwa, wameaminika katika soko la uigizaji Afrika Mashariki na Tanzania, mtu kama Ringo, Muhogo Mchungu, yani mnawashawishi vipi mpaka wanakubali kufanya kazi na nyinyi ambayo mupo mkoani?
Unajua ushawishi wa kwanza story iwe mzuri. Ndio la kwanza. Lakini la pili production pia iwe mzuri. Director awe fresh, sawa? Wao wanaweza kushawishi wakasema wakaja, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna kosa moja ambalo tunalifanya saa nyingine, unaweza kumchukua msanii mkubwa ukategemea na yeye pia kupush.
Sasa shida inakuja, unaweza kuwa msanii mkubwa lakini akaja akachukua tu hela yako, umeelewa vizuri eh? Kile kila chako kadogo akachukua na akaondoka nacho, lakini sinema yako asifanye chochote. Atuone pia naye anaweza kapush kwa kiasi gani. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Umeelewa? Lakini kuna kushawishi, maana lazima upate hela kidogo ya kumuita yeye na umwachie aache nyumbani kiasi fulani, kingine aweze kuja hapa, lakini pia aishi maisha yake kama alivyokuwa. Mwisho wa siku arudi akiwa salama salimini, basi mambo yanaweza kwenda hivyo. Huo ndio ushawishi mkubwa tunaofanya.
Mwanzoni wakati tunaanza hapa interview yetu uliniambia kuhusiana na story ya kundi, mlikuwa hapa mkawa pale mkawa pale mpaka sasa hivi mpo Sabasaba ndani hapa hapa mjini Mtwara eh? Labda mulishawahi kufikiria kuwaomba serikali au wadau watafutie sehemu maalum ambayo mazingira yatakuwa mazuri kwa ajili ya kufanyia hii kazi, kuipa thamani?
Asa kwanza hilo ni kitu ambacho tukitaka kuizungumza pia, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Mtwara.
TDFA kwa mtu ambaye afahamu ni nini?
Ni chama cha waigizaji. Chama cha waigizaji Tanzania, umeelewa, TDFA, ambacho hicho kipo makao makuu yake kwa Dar es Salaam pale Kinondoni, lakini pia Mtwara pia sisi pia kipo hapa. Umeelewa, na kina uongozi uliokuwa kamili. Lakini pia tuna umoja wetu wa tasnia ya filamu Mtwara ambao huo sasa unasimamia kidete kuona sasa jinsi gani ya kufanya, tuone wasanii hawa kwa sababu wanazurura na hawana sehemu yoyote maalum ya kufanya mazoezi. Mimi nikachukua jukumu na uongozi wangu, sawa, nikasema basi ngoja tuangalie tukufanya, kwa sababu sisi tuna sehemu yetu ambayo ni center. Ile center ni sehemu yetu kabisa ya mazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi pale. Maana kipindi kile tunafanya mazoezi pale, maana yake kulikuwa na makundi ya uigizaji, kulikuwa na makundi ya ngumi, kulikuwa na makundi sijui wa nini, sijui watu wa kudensi, kila watu walikuwa pale. Kwa hiyo kulikuwa usalama kidogo, maximum ulikuwa kama hakuna. Kwa hiyo watu wakasema, serikali ikaamua kusema hii sehemu tuondoke. Tulipewa barua tukotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaanza kutabanyika kwenye sehemu zao. Kwa sasa hivi tumeona tena ngoja tuandike tena barua. Tumeandika barua, tumepelekea mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio sehemu yake pale. Kwa hiyo sasa hivi hamtujibu. Sasa hivi ile barua maana sasa hivi ipo kwa afisa utamaduni pale ambao sasa hivi wanaifanyia mchakato tuone jinsi gani ya kufanya, kwa sababu ile jengo liko chini ya afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wamuone afisa maendeleo ya jamii, lakini pia tushirikiane na wanasheria tuone jinsi gani ya kutusaidia pale sehemu ili tuipate ile sehemu na tuendelee kufanya mazoezi pale. Yes.
Sawa. Labda ushauri wako kwa wasanii wa Mtwara na Kusini kwa ujumla kuhusiana na hii sekta, ni kitu gani ambacho unataka kuwaambia
Kwanza sekta ni ngumu sana kwa sababu yenyewe bado haijaanza kupata kipato. Lakini ili utengeneze kipato maana yake lazima kwanza uishi kwenye hiyo kitu. Na sisi asilimia kubwa wasanii wote tuseme hususan wa Mtwara, kunatakiwa kwanza uvumilivu. Uvumilivu, lakini kukipenda kile kitu ambacho unakihitaji kwao. Kama umehitaji kuwa fulani, una ndoto hizo, basi unatakiwa kwanza uishi mle ndani. Sawa, lakini pia upende kujifunza. Unajua wasanii wengi sasa hivi hawapendi hata kusoma vitabu. Unajua vitabu ndio vimfanyisha wewe ukujenge, kutengeneze. Umeelewa vizuri? Sasa huku pia tukiangalia pia wakutana changamoto ndogo ndogo, hususan wadada, si nani wanaondoka. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwa mfano sasa hivi unakuta msanii anakuwa wa kike. Akija hapo anakuwa hajaolewa. Leo akija akishaolewa tu mumewe anasema bana sitaki uigize. Anarudi. Kwa hiyo unakuta wasanii wanapotea kwa kupitia hiyo. Lakini pia familia iliyokuwepo mtaani, ikiwa anaigiza hata unamuona kama ni muuni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pia familia kinaanza kumsema, ikimsema chama siku naye anaanza anaacha, lakini ana talent mzuri. Lakini kitu kingine, changamoto nyingine pia huku kusini hatuwapati watu wenye umri mkubwa. Yaani kuja kuangalia hapa umri wao, hata leo ukiangalia unaona umri wao bado ni wadogo wadogo. Kwa hiyo vijana sasa ni changamoto.
vijana?
Sanaa ya uigizaji inataka rika zote, yaani watoto wenye vijana, lakini pia kuwe na baba, wa mama na watu wazima pia. Kwa sababu wenyewe sinema inamtaka mtu. Sio sinema unaitaka. Unaweza kuona pia wewe imekutengenezea kutengeneza filamu ukasema mimi nataka na mimi nicheze, sinema haikutaki wewe ucheze, si ndio? Kwa hiyo lazima tuangalie kasi za kuwepo, hizi kitu gani. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo changamoto nyingine kubwa ambayo ipo swala zima la production. Wase production ni issue kubwa sana. Hivi vitendea kazi vyetu vimekuwa loko sana. Kwa hiyo unakuta hata yenyewe unajua sinema ili ikamilike, kwanza mtu akae enjoy kitu anachokiona. Sawa? Yaani anakiona nini?
Quality ya production.
Yes, ya production. Umeelewa vizuri? Ile kwanza ana enjoy. Lakini pia tumuone mtu fundi bana, kwamba ana shoot, umeelewa, iko kwenye mazingira gani? Hata mtu anasema yes, hawa jamaa ndio iko hivyo. Hilo la kwanza. Macho yake aone kitu kizuri. Lakini kitu kingine tuone pia watu wanapoperform, wanacheza vipi. Umeelewa vizuri? Tuone msanii sura yake imereact, imefuata tukio ipasavyo. Tunaona tuone body yake pia inakwenda inafanya kila kitu. Tuone kila kitu, tuone mapokezi, tuone yani kaona, kafikiri, katenda. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri, tunasema yes, huyu ni msanii yuko amekamilika. Kwa hiyo kuna vitu tunavikosa, lakini pia stories zinakuwa Yani zile zile. Sema vizuri. Kwa hiyo changamoto ziko kubwa zaidi. Kwa hiyo natakiwa sisi tujifunze. Serikali pia iangalie pia jari ili sanaa iweze kukua, hawa pia wanataka wapate mafunzo. Lakini mafunzo yana gharama, huwezi kutoka hapo kwenda sijui wapi, unaacha familia yako iko vipi. Kwa hiyo natakiwa lazima watuletee watu kutoka sehemu tofauti tofauti, watuletee wadau, basi watufundishe hata angalau siku mbili siku tatu, wanakuja wanatutoa msasa hivyo hivyo ili sanaa iweze kukua. Lakini pia serikali inatakiwa pia iangalie hii sekta. Kwa sababu leo unakuta sherehe nyingi zikipatikana, hakuna wasanii waigizaji wanaofanya. Ni ngoma, sherehe sherehe basi. Msanii mwigizaji haigizi. Kwa hiyo hata apata hata ile hela angalau tu kwamba leo amekuja Mwenge, basi angalau msanii mwigizaji anakwenda pale naye anaigiza.
Afisa utamaduni anawatambua.
Anatambua na kila kitu anafanya. Kwa hiyo wao watuangalie sisi upande wa pili. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi tunapenda. Umeelewa vizuri? Na hatupati chochote. Umeelewa vizuri? Lakini mimi naamini Mungu ipo siku ataweza kutuona tu pia. Yes.
Kwa mtu ambaye anawatazama kwa mara ya kwanza kupitia OSTV Tanzania pale, akitaka kuwafuatilia mambo safi mitandaoni, yani ndo njia ambayo sasa hivi ipo, wanasema utandawazi. Labda mna akaunti zenu, mnapatikana kupitia mitandao ya kijamii,
Akaunti zipo, yani kwa mfano sasa hivi tuna Mtu wa Spa Film. Sawa, okay, ukiandika kwenye Instagram Mtu wa Spa Film unakutana nayo. Umeelewa vizuri, utakutana nayo pale, utakuta vitu vingi. Lakini pia hata kwangu mimi ukiandika Shufi Arts, umeelewa, kwa Instagram utakutana nayo, lakini YouTube pia kuna ile Gwiji TV, umeelewa, unakutana nayo pia kule, umeelewa vizuri, utakuta vitu vyetu vingi viko kule kwake, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa watu ambao tuko nao hapa. Umeelewa vizuri. Yes, kwa hiyo ukitufuatilia huko utakutana na sisi pia. Yeah.
labda lolote la kumalizia ambalo unahisi hatujaulizana hapa.
Lolote kumalizia, mimi kwa niwashukuru kwenu kwa sababu kuja kwetu sisi nafikiri ni jambo zuri, na kama laiti kama ingekuwa ni vyombo vya habari vingi vinakuja kwetu na kufuatilia sisi tunacho shida zetu na kitu gani cha kufanya, tukatengeneza ushirikiano mkubwa, mimi naamini tungekuwa tumefika mbali sana, kwa sababu sauti yetu sisi hatuwezi kuzungumza tu hapa. Nyinyi ndio waandishi wa habari, mnaweza mkatoa hizi taarifa na mkaanza kuzipeleka mbele, lakini pia changamoto zetu pia wakaziona. Umeelewa? Lakini shida kubwa wa Tanzania tunatoa changamoto nyingi, watu wanazisikiliza na kuzipuuzia. Tuache kupuuziana. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku tunatoka tunafeli wote. Maana nikifeli mimi na wewe pia unafeli. Mwisho wa siku tunakatuweza kupiga hatua yoyote. Yes. Kwa hiyo mimi nikisema tu kwamba kwetu sisi tumeshukuru kuja kwenu, lakini pia tumeona ni kitu bora zaidi zaidi hapo. Umeelewa vizuri? Yeah, iko tu.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa OSTV Tanzania, tulikuwa tunaongea na mkurugenzi, mwalimu mkuu wa kituo. Sasa hivi tunataka tuongee na msanii mmoja tu na yeye tupate experience yake. Endelea kujoin na sisi. Gwiji ni aje?
Eh bwana, fresh.
Umejashuka sana.
Ya mazoezi.
Mazoezi gani?
Mazoezi ya viungo, ya sauti, ya.
Okay. Gwiji, sisi tushakupiga story na wewe, tunafahamu profile yako na vitu kaa hizo, au sio? Na leo tumetembelea kwenye kituo chako cha kazi hapa au kituo chako cha mafunzo ya uigizaji na vitu kaa hizo. Mzee, changamoto gani kubwa ambazo zinafanya gemu yetu ya uigizaji kusini ina lay low?
Changamoto kubwa mi naona cha kwanza ni wasanii wenyewe kwanza. Ehe, kabla ya kupata masponsa kwanza tuanze na wasanii wenyewe, kwa sababu hata wawekezaji wanataka waone kitu ndipo wawekeze. Kwa hiyo mimi naona wasanii wenyewe kwanza, pia kuna changamoto kwa wasanii wenyewe kujitambua. Ya kujitambua kwa nini? Kwamba msanii wakati mwingine inabidi pia uweze kujua sanaa yako inataka nini na kwa nini uliingia kwenye sanaa. Lakini nadhani wengi, asilimia kubwa wanafanya sanaa azifu ni kitu cha yani cha fashion tu, nahisi kama hawaoni kama kuna malengo.
Fashion.
That's why unakuta kuna wakati vinatokea vitu vya kukutana ili tuweze sisi kama wasanii tukutane, tuzungumze changamoto zetu, tuzungumze mambo mazuri ambayo yanaweza kutunyanyua kutoka chini kwenda juu. Unakuta mnakutana wawili,
Umoja hakuna.
umenielewa? Umoja hakuna, lakini ndio tunapambana tunyanyue umoja usimame, ya kwa sababu sasa hivi tuna mchakato ambao tunaufanya ili kukusanya watu, lakini pia kuna nadhani pia ni elimu pia. Elimu pia ni changamoto kwa wasanii, kwamba msanii hana elimu ya kile anachokifanya kwamba kina thamani kwa namna gani na ni nini vinahitajika katika kile kitu anachokifanya ili kuweze kumsogeza. Kwa hiyo elimu nayo ni nzuri, wasanii tukipata elimu pia, ili kwamba mtu aseme okay, kwa nini naingia kwenye sanaa, jue pia sanaa ina vitu gani, lakini sanaa inamhitaji nini msanii kabla yeye kuwa msanii. Umeona? Kwa hiyo tukijua sanaa kwamba na yenyewe inatuhitaji, maana yake nini? Hapo ndo kuna kuwekeza muda, kuna kuwekeza pesa, umenielewa? Lakini hizo ndo changamoto ambazo naona kubwa, lakini pia changamoto kubwa wasanii, Wasanii hatuna connection nzuri na viongozi wetu hawa wanaohusiana na harakati hizi. Kwa hiyo wasanii tumekuwa kama tumejificha sana.
Na hilo ndio lilikuwa swali langu tena la mwisho, nisikuchoshe. Ombi lako kwa serikali.
Ombi langu kwa serikali hususan vyombo husika ambavyo ndo vipo mahususi kwa sanaa, ambao Baraza la Michezo sio na sanaa kwa ujumla, mi naomba tu wasituache. Wao ni kama wazazi wetu, na sisi tunapokuwa tunakosea, kwa sababu inawezekana tunakosea kama nilivyosema hapo awali, kutokujua. Tunapenda lakini kutokujua, kujitambua. Wao kwa sababu wana taaluma kubwa, wana uzoefu na vitu hivi, wajaribu kuja kwetu pia kutuelekeza mawili matatu, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao natumai wakiambiwa wanaweza wakaja. Kuna mmoja mmoja sana ambaye anaelewa sana kuhusu kitu anachokifuatia. Kwa watusaidie hivyo, lakini pia kimawazo, kwanza mawazo tu kabla ya pesa, lakini mawazo kwanza, ili pesa zitakuja baada ya mawazo kuwa amekaa sawa.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Asante.
Sawa, bana. Director Chile ametisha OSTV Tanzania kwa ajili yako. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Instagram, Facebook na Twitter ni OSTV TZ. Mimi naitwa Moha Hunter. Till next time. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.